Anasema inna shajarata zaqumi, inna shajarata zaqumi taamul athimi, hakika huo mti wa azzaqumi taamul athimi, ni chakula cha mwenye madhambi. Mwenyezi Mungu hapa anabainisha chakula cha watu wa motoni, kama ilivyokuwa kwamba kula ndiyo sababu ya uhai. Kwa hiyo mtu hata akiwa na makosa basi lazima apewe haki yake ya chakula. Kama mnavyoona kwamba watu wanapofungwa kule gerezani, pamoja na kwamba kule gerezani ni sehemu ya adhabu, lakini lazima wapewe chakula. Chakula hata kama si kizuri, lakini chakula ambacho kinawafanya waishi, ile adhabu waipate vizuri wakiona, Basi hivyo hivyo hata motoni Mwenyezi Mungu anabainisha chakula cha watu wa motoni, akasema inna shajarata azzaqumi, inna shajarata zaqum, hakika mti wa azzaqumi taamul athimi, ni chakula cha mwenye madhambi. Watakaobahatika bahati mbaya ya kuingizwa katika moto watapewa chakula, na chakula chao ni huo mti huo, mti ambao ni mchungu, hujapata kuona kitu kichungu hapa duniani kama majani ya mti huo. Yale majani yenyewe wewe ndio chakula chako, lakini ni sehemu ya adhabu pia. Na kwa sababu utawekwa muda mrefu bila kupewa chakula, basi ukikipewa lazima utakifakamia. Sasa anasema kalmuhuli, mti wenyewe utakuwa hivi kalmuhuli, ni kama vile rojo la shaba, shaba iliyoyeyushwa ikawa uji mzito, ndiyo almuhuli. Akisha kila chakula kile ule mtu wa motoni kule tumboni kinafanyaje? Mungu asema yaghli fil butuni, kinachemka katika matumbo, Wasikia tumbo linanguruma kirrrr, kwa sababu namna chakula kilivyokuwa kichungu, Kaghali lhamimi, kama yanavyochemka maji ya moto yaliyo kwenye chungu. Sawa, Mwenyezi Mungu ataambia khudhuhu fatiluhu ila sawail jahim, khudhuhu, mkamateni huyo mtu wa motoni, fatiluhu ay fakdhifuhu, mtupeni ila sawail jahim, katikati mpaka uelekea wa moto wa jahim. Tena thumma subu fauqa rasihi, kisha miminani katika, yani juu ya kichwa chake, min adhabil hamim, kutokana na adhabu ya maji ya moto. No, anaambiwa maana kana kwamba katika nafsi yake na katika mdomo wake analalamika, jamani, kwa nini nifanywe hivi? Jamani, kwa nini mimi nionelewe? Mungu anasema dhuk, onja bwana hiyo adhabu, innaka antal azizul karim, wewe leo ni mheshimiwa mtukufu sana wewe. Yaani hiyo ndio takrima. Leo wewe ni mheshimiwa, umestahili kupewa haya. Sawa, Tena anaambiwa inna hadha, hakika haya, ma kuntum bihi tamtarun, ni yale mliokuwa mnabisha, mlikuwa mnapinga kwa nguvu kubwa.
Swali, nani kaenda huko akaona bwana? Mtu akifa vimekwisha bwana. Kwa ataambiwa inna hadha, hakika haya ambayo leo nafanyiwa haya, ma kuntum, ni yale ambayo nyinyi mlikuwa kule duniani, bihi, kwa mambo hayo, tamtarun, mnaabisha, mnapinga kwa hoja nzito. Mwenyezi Mungu ana jambo, akisha wazungumzia watu wa motoni watakavyokuwa, basi baadaye anawapoza kidogo na mambo ya motoni. Na akasema innal muttaqina fi maqamin amin, lakini watu wa peponi bwana, innal muttaqina, hakika wale wenye kumcha Mungu, fi maqamin amin, watakuwa katika mahali palipo salama, palipo salimika kabisa, hawataona haya kabisa. Fi jannatin wa uyun, katika mabustani wa uyun na chimbe, yani mito inayotiririka yenyewe. Vile vitu ambavyo huku ni adimu, kule mtu wa peponi atakirimiwa, vitakuwa ni mto. Asali, ili upate asali huku duniani sharti uende kwanza uchonge huo mzinga, halafu ukaweka kwenye mti, usubiri nyuki waje waingie kwa wakati wao, ukae miezi mitatu minne, sasa ndio asali imeiva, unakwenda tena ukienda kuwachokoza taka asali yao, maana ile ya kwao ile watakurarua, watakupiga mishale yao ile shekhe. Utakimbia kama hujazoea hiyo vitu vya kulinda asali kuichukua, ndio upate asali tamu. Sasa kule ni mto mzima unakimbia, unakuwa unachota unavyotaka, unakunywa. Naam, tayib. Kwa fi jannati, katika mabustani yaliyojazana miti, matunda yanaiva yenyewe saa zote na yanakurubia pale mtu alipo. Mti unafetama mpaka pale ulipo, kama umekaa unakuja kiasi kwamba ukimpeleka mkono tu wa chuma tu, tunda lolote unaolitamani. Sawa eh? Yalbasuna min sundusin wastabraqin, watavaa mule katika pepo sundus ni vivazi maalumu. Istabrak ni hariri hiyo ile ambayo kwamba hapo duniani imekatazwa. Istabrak, hariri nzito yenye kumetameta. Mutakabilina, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Kadhalika kama hivyo, wazawajnahum bihurin, tutawaozesha huri al-ain, wanawake maalum wanaitwa hur al-ain. Yaduuna fiha bikulli fakihatin aminin, wataita humo katika pepo kwa kila matunda wanaoyatamani, aminin, hali ya kuwa ni wenye kusalimika. La yadhuquna fiha almauta, hawataonja tena kufa kabisa. Ila mauta alula, ila yale mauti ya kwanza walioyaonja. Ukifa basi tena ukifufuka shehe, hakuna kufa. Kama ulibahatika wewe kufanya mambo mema, wewe ni starehe kwenda mbele. Wawaqahum adhaba aljahim, tutawakinga na adhabu ya moto. Fadlan min rabbika, hali ya kuwa ni fadla zinazotoka kwa Bwana wako. Dhalika huwa alfawzu alazim. Huko ndio kufuzu kukubwa, sio kufuzu katika dunia. Yule bwana amefanikiwa, ametoka kimaisha. Hakuna kutoka kimaisha hapa duniani. Wewe unayemuona katika kimaisha ana tabu, ana mambo chungu nzima, ana madeni chungu nzima. Wewe unamtazama unasema ametoka kimaisha. Atokaje kimaisha? Kwa hiyo tutaishia hapo, tutakuja kuendelea katika darasa linaloendelea. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum.